Hatimaye raia 800,000 wajiunga na jeshi huko Korea Kaskazini. Serikali ya Korea Kaskazini imedai kuwa takriban raia 800,000 wamejitolea kujiunga na kujiandikisha katika jeshi la taifa hilo kwa dhamira ya kupambana na jeshi la Marekani kwa kile wanadai kuchochewa na uchochezi wa nchi ya Marekani. Takriban wanafunzi na wafanyakazi 800,000 kwa siku ya Ijumaa pekee walifunguka na kusema walitaka kujiandikisha na kulitumikia jeshi la taifa ili kukabiliana na Marekani, gazeti la serikali la Korea Kaskazini Rodong Sinmun limeripoti wikendi hii. Madai hayo yamekuja baada ya Korea Kaskazini kurusha kombora la Angling ni masafa ya kilomita 77 ICBM kujibu mazoezi ya kijeshi ya Marekani na Korea Kusini yanayoendelea. Makombora aina ICBM ya Korea Kaskazini yamepigwa marufuku chini ya maazimio ya Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa, na zoezi hilo lililaaniwa na serikali za Korea Kusini pamoja na Marekani na Japani. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un anaishutumu Marekani na Korea Kusini kwa kuongeza uvutano baina yao kwa kitendo chao cha kufanya mazoezi ya kijeshi pamoja. Ni taarifa kutoka huko Korea Kaskazini. Serikali ya Korea Kaskazini imedai kuwa takribani raia 800,000 wamejitolea kujiunga na kujiandikisha katika jeshi la taifa hilo kwa dhamira ya kupambana na jeshi la Marekani kwa kile wanachodai kuchochwa na uchochezi wa nchi ya Marekani. Naye Rais wa Urusi Vladimir Putin amefanya ziara kushtukiza katika rasi ya Crimea katika maadhimisho ya miaka 9 tangu walipoinyakua kutoka Ukraine. Rais Putin ameutembelea pia mji wa Ukraine wa Mariupol unaokaliwa kimabavu. Ziara ya Rais Putin inajiri siku chache baada ya mahakama ya kitaifa ya uhalifu ICC kutoa waranti ya kukamatwa kwake kwa uhalifu wa kivita ikimtuhumu kwa uwajibikaji katika utekaji nyara watoto nchini Ukraine. Ukraine inasema tangu kuanza kwa uvamizi huo Februari mwaka 2022 zaidi ya watoto 16,000 wa Ukraine walihamishwa kinyume na sheria kuelekea nchini Urusi. Urusi imetupilia mbali uamuzi wa mahakama hiyo na bado mapigano makali yanaendelea huko Donetsk hata katika mji wa Bakhmut. Taarifa kutoka nchini Urusi, Rais wa Urusi Vladimir Putin amefanya ziara ya kushtukiza katika rasi ya Crimea katika kuadhimisha miaka 9 tangu walipoinyakua kutoka Ukraine. Putin ameutembelea pia mji wa Ukraine wa Mariupol unaokaliwa kimabavu. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa jijini Dar es Salaam katika sherehe za maadhimisho ya miaka miwili ya serikali ya awamu ya 6 inayoandaliwa na Umoja wa Wanawake CCM UWT amesema bado zile milioni 5 5 za kununua magoli ya Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africa kwenye mechi za kitaifa, msimamo uko pale pale. Niwapongeze wanangu wa Simba na Yanga kwa kutumia vizuri fursa niliyowapa ya goli moja ya milioni 5. Wameitumia vizuri sana kwa hesabu nilizonazo. Nadhani Yanga wameshalamba milioni 30 na Simba jana milioni 35 na nyuma nadhani walikuwa na milioni 5. Kwa hiyo niwapongeze kwa kutumia vyema fursa hii. Niwapongeze na ni imani yangu kwamba ile kasi iliyoko miguuni na mikononi kwa magoli 5 itaendelea kuwepo huko mbele milioni 5 zitakapoondoka. Kwa sasa hivi niwahakikishie wale waliokuwa wakitania jana, niliona utani nampigia Msigwa simu, hebu maliza mpira haraka, mimi pesa zimeisha. Nataka niwahakikishie kwamba mama bado anazo, wekeni mipira kwenye nyavu, jengeni jina la nchi yetu ya Tanzania. Ni maneno ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, akiwa jijini Dar es Salaam katika sherehe za maadhimisho ya miaka miwili ya serikali ya awamu ya 6 iliyoandaliwa na Umoja wa Wanawake wa CCM UWT. Amesema bado zile milioni 5 5 za kununua magoli ya Simba na Yanga kwenye mechi za kimataifa, msimamo ni ule ule.